Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine nimekusogezea taarifa ya kifo. Ni taarifa ya kifo cha mzee wetu Mzee Mohamed Fungafunga almaarufu kwa jina la Mzee JENGUA, ambaye amefariki asubuhi ya leo huko Mkuranga mkoani Pwani, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze. Ndio taarifa ambayo imetufikia, tukaona si mbaya tuweze kukujuza, kwani tumepatwa na msiba mkubwa kabisa katika tasnia ya filamu, kwani ni miongoni mwa waigizaji nguli ambao walikuwa wakifanya vizuri kabisa katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo mzee wetu Mzee JENGUA, Mwenyezi Mungu amemchukua asubuhi ya leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, lakini mzee wetu ameondoka kiukweli. Kwa hiyo ni kuendelea tu kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na taarifa ya awali inasema kwamba Mzee JENGUA alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze, kwa hiyo alikuwa ameparalyze mwili wake. Kwa hiyo siku ya leo Mwenyezi Mungu amemchukua, na bado hatujafahamishwa kwamba mazishi yatakuwa ni lini, lakini kama ambavyo unafahamu mzee huyu ni Muislamu, kwa hiyo inaweza katokea leo leo wakamstiri katika makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuendelee tu kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha mahali pema peponi. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwa ukaribu kabisa filamu za Kitanzania, nadhani Mzee JENGUA atakuwa si mgeni kwako katika macho yako kama umekuwa ukizitazama mara kwa mara. Ni miongoni mwa wakongwe wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania toka kipindi kile cha magrupu yale, sijui Kaole, Tunda Sana Group, yalianzia kwenye group la Kaole kule ameigiza kipindi bado marehemu Steven Kanumba wako wadogo kabisa, kina Ray, wao ndo wamewalea vijana hawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ilikuwa ni hazina kubwa sana katika filamu, kwa sababu ni wale wakongwe ambao uigizaji wake ulikuwa ni mzuri sana. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa filamu, Mzee JENGUA alikuwa na filamu zake nyingi anaigiza kama mchawi. Nadhani utakuwa umemuona hilo. Alikuwa ni mtu fulani ambaye anaigiza kama mchawi, yani akiigiza kama mchawi unamkubali. Miongoni mwa, kama umetazama tamthilia ya Kitale ilikuwa ikiitwa Maneno ya Kuambiwa, mle ndani pia alicheza na ameicheza vizuri kabisa kwa ustadi mkubwa, na alicheza pia kama mchawi mle ndani. Alikuwa akiitwa Mzee Sanadi. Kama ulifuatilia tamthilia ya Kitale ilikuwa ikiitwa Maneno ya Kuambiwa. Kwa hiyo ni mzee wetu ameondoka siku ya leo, lakini uigizaji wake ameacha alama na alikuwa ni miongoni mwa waigizaji wazuri wazuri kabisa, kwa sababu kwa akiigiza kama mchawi ukiangalia unaogopa kabisa. Na nakumbuka tuliwahi kufanya naye interview akasema hata hujui uchawi unafananaje, sema tu ndo vile ni kasti ambazo zilikuwa zikimpenda sana na alikuwa akizitendea haki, ndio maana akawaga anaigiza kama mchawi. Lakini pia amewahi kupata masahibu mbalimbali, watu wanampiga wanamkimbia wakijua ni mchawi kweli, kumbe sio mchawi. Siku ya leo Mwenyezi Mungu amemuita na hatuna budi kumwombea tu dua apumzike mahali pema peponi. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenzetu ametangulia, sisi tupo nyuma yake. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tuliona tuweze kukupatia kwamba Hamed Fungafunga almaarufu kwa jina la JENGUA amefariki dunia alfajiri ya leo huko Mkuranga mkoani Pwani. Tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa za mazishi, lakini pia taarifa zingine kuhusiana na msiba wake tutakuwa kwanza kukujuza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Lakini kuna kitu kimoja, unajua mimi nasema hakuna soko linalokosa mwendawazimu, ukiona hivyo hilo genge. Na hakuna kijiji kinachokosa wazee, ukiona hivyo hilo geto la wahuni. Sio, unaelewa? Mfano hata Mheshimiwa Rais huwa kunafikia kipindi anakusanya wazee, anapata mawazo wazee, wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapoelekea. Mimi ni siku zote mimi ndio kilio changu, namuomba waziri mwenye dhamana na michezo hajakaa akatuita sisi wazee kama wazee tulianza zamani sana, kuna nini kinachotokea, wapi tumefika na wapi kinapoelekea. Tunaweza tukampa mawazo sisi yule ya kuendeleza sana yetu, lakini kila siku anaowaita ni sura hizo hizo tu. Unaona, mimi huwa nakasirika, najisikia vibaya pale ukiwaita wewe. Sisi nchi yetu ina wasanii wengi sana, wengi ni vijana ambao ni wasanii wa kesho. Lakini mimi sisemi wasanii wa kesho, sababu hata usemi wa taifa vijana taifa la kesho, mimi naukataa. Kesho kesho mpaka lini? Vijana taifa la leo. Tena kuna usemi bwana pole na kazi bwana, na ukataa. Hongera kwa kazi, ndio misemo ya siku hizi. Sasa msiseme kwamba vijana ndio taifa la kesho, kwa sababu hata vijana sasa hivi tunaona wameshika madaraka makubwa zaidi, lakini wanaendelea vizuri. Usemi wa vijana taifa la kesho tuufute, kwa sababu kesho haifiki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoomba hali na wazee tukampa nini tupotoka, wapi tupofika na wapi tunapoelekea.
Kwa mfano sasa leo umepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri.
Yeah.
Kitu gani ambacho utamshauri afanye kwenye tasnia hii ya sanaa ya Bongo Movie, nazungumzia movie?
Vitu vingi sana kwa kweli.
Kimoja.
Siwezi kuelezea sababu nataka mpaka nikutane naye mwenyewe. Na sio mimi, jopo la wazee.
Sababu wazee wote tunakutana, unaona, yani wakishapewa mialiko hiyo, sisi kama sisi hatupati mialiko, wanapeana mialiko wenyewe kwa wenyewe. Imetokea labda tenda ambayo inahusu pesa, utakuta wanachukua na wenyewe kwa wenyewe wanajulikana. Kwani wasanii wao tu, wasanii nchi wako wengi. Sasa wewe angalia, hawahusishi hata wasanii mikoani. Tanzania ina wasanii wengi sana, kila mkoa tukopita, kila wilaya, kila kata, kila kijiji kina wasanii. Lakini kwa nini hawa hawajumulishi? Ni wao tu, wao kama kina nani? Na wana nini kipi kikubwa? Hamna kitu kubwa. Ndio maana mimi nakwambia leo hii unaweza kuchukua filamu ambayo imecheza underground na filamu hii waliocheza masuperstar unaosema, lakini utashangaa sana ya underground ikawa tamu na nzuri zaidi. Sababu sisi tutapita mitaani humo na filamu fulani nzuri sana, nzuri, na watoto tutacheza nao.
Yeah. Pia umesema una kikundi cha vijana. Unachagua ili kijana aweze kupata nafasi ya kuwa moja ya kundi, yani moja ya timu yako. Ni kitu gani hasa huwa unakiangalia mpaka unawapa nafasi?
Sikiangalia kitu chochote. Yani hata kama yeye na mradi anahitaji sanaa, kwa sababu walimu wapo watamfundisha sanaa. Kwa sababu mimi na sanaa mpaka za jukwani, mpaka za ngoma za jukwani nazo.
Umeshaanza kuachia movie labda?
Movie nimeshaachia Chizi Karogwa Tena. Kuna movie inaitwa Mwanambacho. Kuna movie inaitwa Michezo ya Watoto. Lakini pia kuna movie inakuja inaitwa Huruka Yake. Naona kuna lingine Penzi la Kilema. Zipo hizo movie.
Hizo ziko ndani nyingine.